Karibu sana mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vya afya kutoka hapa Topten TV. Leo napenda niongee jambo muhimu sana kwa wewe ambaye umekuwa ukisumbuliwa au umekuwa ukihangaika kwa muda mrefu kutafuta watoto lakini bado hujafanikiwa. Kuna mambo pengine huwa huyatendi sawa sawa, ndio maana hilo tatizo bado linaendelea kuwa kubwa kadri siku zinavyozidi kwenda. Sasa naomba unisikilize kwa makini sana mpaka mwisho wa video hii. Naamini kwa uwezo wa Mungu naenda kujifunza kitu ambacho pengine ulikuwa ukifahamu kabisa maishani. Kwanza, tulio wengi sana hatufahamu kuwa watoto ni baraka kutoka kwa Mungu. Watoto ni zawadi kutoka kwa Mungu. Kama watoto ni zawadi kutoka kwa Mungu, Mungu ndio anajua zawadi hiyo atatupa lini na zawadi hiyo inakuja duniani kwa ajili ya nini. Sasa tulio wengi huwa tunafikiri tunatafuta kwa nguvu zetu wenyewe, kitu ambacho sio sawa sawa. Ukitaka kuelewa kuwa watoto ni baraka, jaribu kuuliza watu ambao wana watoto majumbani kwao. Ukiwachukua watu 100, ukiwauliza, je, mlipanga kuwa na mtoto huyu? 99% watakwambia hatukupanga kuwa na mtoto, lakini ilitokea tu tukawa na mtoto. Basi baada ya kuona mtoto amekuja, mimba imekuja, wakaamua kuilea na leo amekuwa mtoto. Hivyo ndivyo ilivyo na kwako. Siku ambayo hautategemea ndio siku ambayo utabeba mimba. Unaweza ukatumia kalenda, ukafanya hesabu, ukafanya kila kitu ambacho wewe unakifahamu, lakini usifanikiwe kubeba mimba, kwa sababu mtoto ni siri ya Mungu. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa haraka kupata mtoto, unapaswa kumuomba huyo Mungu ambaye ni mtoaji wa hawa watoto. Yeye anajua kuwa duniani kitu gani kimemisi. Huyo mtoto utakayemleta wewe atakuja duniani kufanya kazi gani? Mwenye siri hiyo ni Mungu. Kwa hiyo tunapaswa sana kumuomba Mungu, yeye atusaidie tuweze kufanikiwa kupata watoto. Ukimtanguliza sana Mungu, utakuwa na amani ya kutosha, lakini vile vile hata kama siku zinapita hautakuwa na hofu, kwa sababu unaamini kuwa siku yako ipo na Mungu ndio kila kitu. Lakini jambo lingine ambalo wengi tumekuwa tukikosea ni vile ambavyo kadri siku zinavyozidi kwenda, amani ndani ya ndoa inapungua. Nimeshakwambia mtoto ni baraka kutoka kwa Mungu. Kama baraka, baraka huwa haiji sehemu yenye mafarakano, baraka haiji sehemu yenye ugomvi. Baraka huja sehemu iliyotulia. Kwa hiyo ikiwa mnasigishana, mnagombana, hamuelewani ndani ya ndoa kwa sababu ya huyo mtoto, basi uwezekano wa kupata huyo mtoto ni mdogo sana. Sio kwa sababu hamna uwezo wa kuzaa, ila kwa sababu mtoto ni baraka, atakuja sehemu iliyotulia. Kwa hiyo jambo la msingi ni kuhakikisha kuwa mnakuwa na amani na furaha na upendo baina yenu wote wawili, mke pamoja na mme. Haijalishi mmeumia kwa kiasi gani, lakini mnapaswa kuwa na amani na furaha mkimtanguliza Mungu, mkiwa naamini kuwa kwa uwezo wa Mungu kila kitu kitakaa vizuri. Na mkifanya hivyo, mkimtanguliza Mungu na mkiwa na amani ya kutosha baina yenu, siku sio nyingi utaona mmefanikiwa kabisa kubeba mimba na watoto watakuja mpaka mtawachoka. Lakini mkiendelea kujenga ile hofu, kila mwezi ukifika mkiona damu mnasikitika, basi nawaambia uwezekano wa kubeba mimba utakuwa mdogo sana kadri siku zinavyozidi kwenda. Kwa hiyo vitu hivyo viwili ni vya msingi sana, kumtanguliza Mungu, lakini vile vile kuhakikisha mnajenga amani ndani yenu. Nafikiri umenielewa vizuri kupitia somo hili. Kama utakuwa na swali lolote, una jambo lolote unatamani kujifunza kutoka kwangu, usisite. Unaweza kuwasiliana na mimi, namba yangu ni 0676 298 270, 0676 298 270. Au unaweza kunitembelea ofisini kwangu. Ofisi yangu inapatikana Mbezi kwa Msuguli. Niko hapo kila siku kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Na kutakia wakati mwema na Mungu wa mbinguni akubariki.